Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Utafiti wa wanasayansi nchini Uganda umebaini kuwa chanjo dhidi ya COVID-19 umeweza kupunguza vifo vinavyotokana na maambukizi ya virusi vya ugonjwa wa corona. Katika utafiti wa wanasayansi hao umebainika kuwa hakuna vifo vilivyoripotiwa kati ya wagonjwa waliopata chanjo kamili dhidi ya virusi vya corona katika wakati wa utafiti huo. Hata hivyo, imebainika kuwa kuna vifo vichache miongoni mwa watu ambao walipata dozi moja ya chanjo. Wanasayansi wamefanya utafiti huo kati ya mwezi wa Mei na mwezi wa Julai mwaka huu kwa wagonjwa 1462 katika jiji la Kampala. Utafiti huo umetolewa wakati serikali ikiruhusu tena majumba ya ibada kufunguliwa tena na sherehe za harusi kuruhusiwa na watu 200 ikiwa ni idadi ambao wanapaswa kuhudhuria, huku idadi ya watu wanaendelea kupata chanjo ikiongezeka. Mpaka sasa karibu dozi milioni 2 zimetolewa katika nchi hiyo ya Afrika Mashariki. Tangu kuzuka kwa janga la COVID-19 nchini Uganda, watu zaidi ya 3,000 wamepoteza maisha na wengine zaidi ya 120,000 wakiambukizwa virusi hivyo. Huko katika taifa la Guinea, kwa mara ya kwanza kunafanyika maadhimisho kwa kumbuka watu 157 waliouawa katika uwanja wa michezo wa Conakry mwaka 2009 na wanawake kubakwa baada ya kushambuliwa na wanajeshi waliokuwa kiongozi wa jeshi Captain Moussa Dadis Camara. Lakini pia hii leo maadhimisho ya uhuru wa nchi hiyo iliyopata mwaka 1958 kutoka kwa wakoloni wa koloni la Kifaransa. Mashirika ya kutetea haki za binadamu na mataifa ya bara la Ulaya pamoja na Marekani yanataka haki ifanyike dhidi ya waliotekeleza mauaji ya raia mwaka 2009. Hayo yanafanyika wakati huu jeshi la nchi hiyo likiwa limechukua madaraka na kumzuia Rais Alpha Conde. Wakati huo huo, uongozi wa kijeshi katika taifa hilo umewazuia wanachama wake kushiriki katika uchaguzi mkuu ujao ambao hiyo itaashiria kurudi kwa utawala wa raia. Hayo yanajiri wakati jeshi limetangaza siku ya Jumatatu hati ya mpito ambayo imemthibitisha kiongozi wa jeshi hilo Kanali Mamady Doumbouya kama rais kufuatia mapinduzi ya mapema mwezi huu. Hati hiyo pia inaangazia serikali inayoongozwa na waziri mkuu wa raia na baraza la kitaifa la mpito ambalo litatumika kama bunge kwa muda. Baraza hilo litakuwa na wanachama 81 kutoka katika jamii na itajumuisha viongozi wa kibiashara, kisiasa, mashirika ya kidini, wanadiplomasia na mashirika ya wataalamu. Karibu asilimia 30 ya wanachama baraza hilo lazima wawe wanawake na itajumuisha rais na makamu wake wawili. Baraza litaamua juu ya urefu wa kipindi ambacho kitatawala kabla ya uchaguzi kufanywa ili kuanzisha serikali ya kidemokrasia. Shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika kukabiliana na magonjwa ya kuambukiza UNICEF limetoa zaidi ya euro milioni 7 kusaidia taifa la Niger kukabiliana na mafuriko na ugonjwa wa kipindupindu. Siku zilizopita Umoja wa Ulaya ulitoa karibu euro 300,000 kupambana na ugonjwa huo. Kesi ya kwanza ya kipindupindu ilitangazwa mwishoni mwa mwezi Machi, licha ya majibu yaliyowekwa haraka na mamlaka. Kati ya mikoa ya nchi hiyo 6 inaathiriwa na janga la kipindupindu. Kipindupindu huambukizwa kupitia maji yasiyo masafi. Mafuriko yaliyosababishwa na msimu wa mvua yalisababisha kuongezeka kwa janga hilo. Katika kupambana na kuenea kwa ugonjwa huo, mamlaka na mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yanalenga pamoja na mambo mengine kuzidisha uhamasishaji kuhusiana na hatua za kujikinga na kuielimisha jamii. Viongozi wa Wizara ya Ulinzi wa Marekani, Pentagon, watakabiliwa na maswali makali bungeni kuhusu machafuko yaliyotokea wakati wa nchi hiyo ikiondoa wanajeshi wake kutoka katika taifa la Afghanistan na kwa kundi la Taliban kuweza kuchukua udhibiti wa haraka wa nchi hiyo. Wanachama wa chama cha Republican hasa ndio wamekuwa wakishambulia zaidi, mashambulizi yao wakiyapeleka kwa Rais Joe Biden kwa kuwaondosha wanajeshi hao wa Afghanistan, wakidai kuwa hatua hiyo imehatarisha usalama wa Marekani. Aidha, wanataka maelezo zaidi juu ya bomu la kujitoa muhanga lililolipuka mjini Kabul na kusababisha vifo vya Wamarekani 13 katika siku za mwisho za mchakato wa kuondoa wanajeshi katika taifa la Afghanistan. Waziri wa mambo ya nje wa Syria amesema milango ya nchi hiyo iko wazi na ni salama kwa wakimbizi wote kurudi nyumbani Faisal Mekdad ameshutumu nchi za Magharibi kwa kuondosha Wasiria wenye shida huku wakijidai kujali maslahi yao binafsi. Akizungumza mjini New York katika mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa, Mekdad pia ametoa wito wa kuondolewa kwa wanajeshi wa Kimarekani na wala Uturuki katika taifa la Syria. Aidha amesema wanajeshi wa Syria wataendelea kupambana na ugaidi hadi pale serikali itakapokuwa tena na udhibiti wa nchi nzima. Mzozo wa Syria ulianza wakati wa ghasia za vuguvugu la mataifa ya Kiarabu la kudai demokrasia katika mwaka 2011 na mwishowe ukageuka kuwa ni vita vya uasi vya wenyewe kwa wenyewe. Ujumbe wa KFOR unaoongozwa na NATO katika eneo la Kosovo umeongeza askari wa doria katika mpaka na Serbia, ukijaribu kupunguza mivutano kati ya nchi hizo mbili za Balkan kuhusu mzozo wa nambari za magari. Hatua hiyo imechukuliwa siku moja mara baada ya rais wa Serbia Aleksandar Vučić kuionya NATO kuwa Serbia itaingilia kati iwapo Waserbia wa Kosovo watakuwa hatarini. Hata hivyo, sababu za ukweli kuhusiana na mzozo huo kati ya majirani hao wawili sio nambari za magari, bali ni suala la kuheshimu uhuru katika kila taifa. Serbia pamoja na washirika wake Urusi pamoja na China imekataa kutambua uhuru wa Kosovo kama ilivyokubali Marekani na mataifa mengi ya Magharibi. Badala yake inauangalia mpaka wa Kosovo pamoja na Serbia kuwa ni wa muda mfupi. Waziri Mkuu wa Lebanon Najib Mikati amesema kuwa atakutana na kampuni ya ushauri ya Lazard kujadili jinsi ya mpango wa uokozi uliotayarishwa kufufua uchumi wa nchi hiyo unaoweza kutumika kiuhalisia zaidi ili kukomboa Lebanon kutoka katika mgogoro huo unaoikabili kwa sasa. Katika taarifa yake, Mikati pia amesema Lebanon itabahatika sana ikiwa itaweza kufikia makubaliano na shirika la kifedha la ulimwenguni IMF mwishoni mwa mwaka huu. Kiongozi huyo ameingia madarakani mapema mwezi huu huku akiahidi kuanzisha tena mazungumzo na IMF. Mfanyabiashara huyo tajiri anakabiliwa na kibarua kigumu cha kushughulikia mojawapo ya migogoro mibaya zaidi ya kiuchumi katika miaka ya hivi karibuni. Miongoni mwa changamoto zake ni muda mfupi wa serikali yake unaoweza kuwa madarakani kabla ya uchaguzi ujao mwakani. Na huo ndio mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwa heri.